Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzui sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mbukuzi wa soka, mimi napenda kumuita mpam wa soka, Hamis Kabwe, anakwenda kutujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba.
Oi.
Kaka kwema?
Oi. Rama.
Kumekucha.
Andeni Finest.
Namalizia pale mjini sina shamba.
Shamba ndo hili babu.
Hili hapa sasa.
Ndio.
Tunapanda content, tunavuna maokoto.
Kama kawaida.
Tuanzie hapa bwana. Weekend ilikuwa ni weekend ambayo imechangamka sana. Tumeona alianza Azam pale, akaja Singida, Yanga, Simba wamekitibua tibua sana, hatimaye wote wanne wameenda katika hatua ya makundi. Kitu ambacho watu wanajivunia vya kutosha. Nianzie kwanza kwenye gia ya kwanza hii hapa. Timu nne zimeenda hatua ya makundi. Taswira ya soka letu imekuwa kwa namna gani? Lakini pia tukizungumzia ukubwa wa ligi imetangazika kivipi, yupi apongezwe moja kwa moja? Wengine wanasema apongeze Simba, ameinspire watu wengi.
Hilo halina ubishi kwamba kwenye mechi za kimataifa na hususan mashindano ya CAF, Simba walikuwa timu ya kwanza. Walikuwa timu ya kwanza kuwa inspire. Kuinspire timu nyingi sana kuweza kupambana kwenye haya mashindano. Na haya maono aliyaona Mo Dewji. Mo Dewji wakati anasema kwamba Simba Sports Club itaenda kuwa klabu namba 2 mpaka namba 1 au namba 3 barani Afrika, watu wengi walimcheka. Huyu vipi utajiri huyu? Unajua zile walimuona?
Wakaona wewe utajiri kavamia mpira juu juu.
Waliona kama vile anazingua hivi. Lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda, Simba wakaanza kuonyesha kitu. Hii mara hatua za makundi. Hii hatua za makundi wakazoea, hii mara robo finali. Hii Yanga wakashtuka.
Kumbe inawezekana hivi.
Bana, kumbe inawezekana na huyu akiendelea kufanya hivi atatuacha mbali. Yanga na wenyewe wakainuka walipotoka, wakaanza kufanya nini? Kupambana. Sio vizuri. Sio kwamba huko nyuma walikuwa hawashiriki ya mashindano, walikuwa wanashiriki. Lakini malengo hayakuwa makubwa kama jinsi ambavyo Mo Dewji alivyokuja kuya expand na kuanza kutanua sasa wigo na akili za watu kujua kwamba okay, mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kuna umuhimu wa taji lake kulileta Tanzania. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hayo mawazo chanya kiukweli alianzia Simba. Huo ndio ukweli. Sasa kama kuna mtu atanuna anune, lakini huo ndio uhalisia kwamba walianzia.
Kwa hivyo Kabwe, msimamo wako wewe unaungana. Nilimsikia pia Ahmed Ally aliandika, lakini pia alisema kwamba timu zote hizo ambazo zimefika hatua ya makundi wanatakiwa kutoa pongezi na kuishukuru Simba. Wewe unaungana moja kwa moja na kauli hizo?
Sasa kutoa pongezi ama kutokutoa pongezi hiyo inabaki kwa wao wenyewe, lakini sasa uhalisia ni sasa tena hata kama sio hadharani, hata wao wakikaa ndani wakiwa wamejifungia wanasema ya kwamba kweli viongozi wa Simba maono yao yalikuwa ni makubwa.
Kwenye kushukuru hata kama sio hadharani. Walipambana kufikia mtu.
Sio vizuri eh? Maono yao yalikuwa ni ya kutubusti sisi wengine tuweze kufika kwenye eneo lingine kubwa zaidi. Na kweli tumeona leo hii tunasherehekea uwepo wa timu nne kwenye mashindano ya CAF Champions League na Confederation Cup kwenye hatua ya makundi, ni kwa sababu kuna eneo Simba wamewa-inspire watu wengi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na sio mbaya, sio mbaya, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sio mbaya. Ukiona mwenzako anafanya vizuri iga, kizuri kinaigwa, umeona, kibaya unaachana nacho. Kwa hiyo lilikuwa ni lengo zuri na ilikuwa ni mawazo mazuri kutoka kwa Mo Dewji na Simba Sports Club, na watu wengine tumeona uwekezaji umekuwa ni mkubwa. Sasa umeona, kwa mfano kama hivi umeniuliza swali kuhusiana pia na ligi yetu. Ligi yetu mimi sioni kama inakuwa hasa kwenye level ya kiufundi. Yaani kwa ujumla ligi yetu.
Lakini waliweka namba 4 nadhani kwa ubora.
Of course, unajua kwa nini? Kwa sababu timu ambazo zinashiriki ligi yetu zilifanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa.
Kwa mashindano yao ya CAF.
Sio bila vizuri.
Ndio.
Timu ambazo zinashiriki kwenye ligi yetu, tofauti huko hapa. Timu ambazo zinashiriki kwenye ligi yetu zimekuwa zikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini in general ukizungumzia ubora wa ligi kiufundi na kila kitu, ukiangalia ligi yetu unaona kabisa kuna vitu vingi vya kiufundi haina kabisa. Ila hichi ambacho tunachokiona Na kusifiwa kwa ligi yetu ni matokeo ya mawazo ya watu wachache, ikiwemo mtu kama Mo Dewji ambaye aliona kwamba siwezi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa kutegemea wachezaji hawa hawa wa ndani. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa kama.
Yaani mawazo alikuwa ya Mo Dewji ni kwamba of course mimi nataka kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya CAF Confederation Cup, ili nifanye vizuri na niweze kutoboa kimataifa. Siwezi kufanya vizuri ikiwa nitaendelea kuishi kwenye mawazo yale yale ya miaka 80, miaka 90, una wachezaji hawa hawa tu wa ndani. Nini ambacho kinatakiwa kufanya? Kwanza, ushawishi ukafanyika kwa TFF kuruhusu wachezaji 12 wa kigeni, ambapo kiuhalisia Simba sasa waka level up. Wakaanza kuchukua wachezaji ambao wana ubora kama sio grade B ni grade B plus mpaka grade C kuja kuingia kwenye timu yao. Young Africans wakaja na wenyewe wakapita kwenye njia hizo. Azam na wenyewe wakaja na wenyewe wakapita kwenye njia hizo. Tumeona Singida na wenyewe wamepita kwenye njia hizo. Sio vizuri? Yaani wameanza kupita kwenye njia hizo kwa sababu kuna eneo waliona tukitegemea tu ubora wa ligi yetu, tukitegemea wachezaji wazao, hatuwezi kufika sehemu fulani.
Sehemu tunaopataka.
Kwa hiyo ili tuweze kufika sehemu kubwa zaidi, ni lazima turuhusu wachezaji wa kigeni waje kwenye ligi yetu, na hawa wanapaswa kuwa grade C, B na B+. Ukipata grade A umebahatisha sana, lakini ni ngumu. Grade A haiwezi kuja huku Tanzania, inaenda barani Ulaya.
Nenda barani Ulaya.
Of course umeona. Kwa hiyo hiyo ilifanya timu zikaanza sasa kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nitapongeza mawazo chanya ambayo aliyafikiria Mo Dewji kuhusiana na kuwekeza kwenye mpira wa miguu, hasa kwenye eneo la uwekezaji. Ndio maana leo tunaona haya matunda ya timu nne kwenda wapi? Kwenda kwenye level kubwa ya hatua ya makundi kimataifa. Lakini kwa maana ya ubora, eti tungetegemea tu ubora wa ligi yetu, sijui eti timu zetu zitegemee tu ushindani wa ligi yetu na kadhalika, wala tusingeweza kufika popote, kwa sababu huo ushindani wa ligi yetu tumekaa nao kwa zaidi ya miaka 80 hapa. Simba na Yanga zilikuwa haziendi hata kwenye hatua ya makundi. Hatua ya kwanza, hatua ya wale wakutana Al Ahly 5. Hatua ya kwanza, hatua ya 7 nje, sio vizuri.
Sawa nje. Ndio.
Ila baadaye alipokuja Mo Dewji akasema yes, nataka nifanye mapinduzi. Na alianza hata pia Manji, kuna kipindi fulani naye alianzaga hivyo, akaja nakumbuka alitafuta kina Kamuso kwa, unakumbuka vile?
Nakumbuka yeye.
Ehe, ile Yanga kampa tena, unaikumbuka ile?
Kampa tena ikakubali yeye ngoma kipindi kile.
Ikakubali. Alianzaga naye kufanya huo uwekezaji huo marehemu Yusuf Manji. So hawa wawekezaji ndio wamekuja kubadilisha kwa maana ya mindset ya kwamba kumbe mpira wetu unahitaji uwekezaji. Uwekezaji zaidi ili kufanya vizuri kimataifa na sio kutegemea ubora wa ligi.
Kwa ligi.
Sio vizuri? Inahitaji nini?
Uwekezaji.
Uwekezaji, sio ubora wa ligi. Kuna uwekezaji na ubora wa ligi. Uwekezaji ndio umefanya Simba, Yanga, sijui Singida na Azam kwenda kwenye hatua ya makundi zikiwa zote timu nne, kwa sababu kama kusingekuwa na uwekezaji, tukitegemea wachezaji tu ndani humu ndani, kiuhalisia watu singefika popote.
Kwa hiyo hapa kwenda watu wasingetoboa. Kabla tuondoke hapo, jana pia tumeutizama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wa Nsingizini, kwa upande wa comment za wadau wengi. Nahitaji kusikia kwako Simba ilivyocheza, wengi wakisema pengine ili relax, lakini kubwa zaidi tutajikita pia kumzungumzia ndugu yetu Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna siku aliniambia Simba wasipomhamisha Elie Mpanzu Sinza, mambo yatazidi kuwa magumu Sheikh.
Ah, kabisa. Mimi sishakwambia, mimi sinaona tu. Kadiri ya muda unavyozidi kwenda,
Tuanze kwanza kwenye mchezo wa jana, jinsi ambavyo umeuona Simba alivyocheza. Niko okay, yes.
tunaenda kote huko tutapita, yani kwamba kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala kitashuka. Yule Mpanzu wa msimu uliopita akikutana na Mpanzu wa msimu huu wanagombana vibaya sana, yani wanaweza kauana aisee. Yani ngumi zinaweza zikapigana hapa aisee, shughuli inaweza ikawa sio nyepesi.
Wanapigana ngumi.
So mimi nikashauri tu kwa nia njema ya kwamba ili Simba waendelee kupata ubora wa Elie Mpanzu Kibisawala, inabidi wamuulize nini kinamsumbua, shida gani. Sasa hivi kawa anang'ania sana mpira, anapoteza mpira kirahisi, yani ukimkuta kwenye njia unamtoa kirahisi. Yani yule Elie Mpanzu ambaye wana Simba walikuwa wanamtarajia kumuona kwamba analikonka lile soka la Tanzania, hawamuoni tena
Na labda wanaweza wakapiga pesa baadaye akamuuza.
kabisa. Mimi nilikuwa bahati nzuri, mimi asubuhi nakuwa nafanya mazoezi, naenda kupita hapo garage hapo Kijitonyama hapo, ndio Mpanzu anapokuja kufanya mazoezi kwa kocha Safi hapo.
Na anapenda sana. Kwa yule kocha wanamtamzwa gereji.
Umeelewa vizuri?
Hatokei mbali. Inawezekana Mpanzu anakaa zake Sinza hapa na kadhalika. Sasa Sinza kuna watoto 2000 mimi nishasema ambao ni hatari sana hao. Au ukikutana nao watoto wa Dar es Salaam rafiki yangu sio masihara kaka. Umeona eh? Ni hatari kweli kweli. Inawezekana labda kuna eneo wakawa na wanamtengeneza kisawasawa, uroto unaondoka mguuni. Kwa hiyo wanapaswa kumsaidia Elie Mpanzu Kibisawala kurudi kwenye kile kiwango. Au yeye mwenyewe pia anapaswa kujua kwamba Simba Sports Club ni klabu kubwa, inahitaji ile performance yake bora. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nafikiri inabidi viongozi wa Simba waliangalia kwa ukaribu, na yeye mwenyewe Elie Mpanzu Kibisawala anapaswa kuliangalia kwa ukaribu. La sivyo yule Mohamed Bajaber akipona na akalikava vizuri akawa fresh zaidi, pengine tunaweza tukashuhudia utawala mwingine kabisa. Ukatoka utawala wa Elie Mpanzu ukaja utawala wa Mohamed Bajaber, kama akipona akiwa fit 100%, au mwalimu akabadilisha mawazo akawa anatumia washambuliaji wawili, tunaweza tukashuhudia utawala wa wachezaji wengine.
Kaja Bajaber.
So inabidi abadilike mwenyewe Elie Mpanzu, ni professional, anajitambua. Kama asipoweza kubadilika kiukweli, sioni muendelezo huo na siwezi kuona kama anakuja kuukonka mpira wa Tanzania kama ilivyokuwa kwa Chama, kama ilivyokuwa kwa Saif Pacome Zouzoua, ameutawala mpira wa Tanzania. Huo ndio uhalisia. Lakini kwa maana performance, mimi naomba nimtetee kocha Dimitar Pantev.
Unamtetea kwa hoja gani Hamis Kabwe?
Nataka nimtetee kocha Dimitar Pantev kwenye engo hii hapa. Moja, kocha Dimitar Pantev ana muda mfupi amekuja Simba Sports Club. Uongo kweli?
Sidhani kama hata kama akafikisha mwezi.
Yani hana muda mrefu, yani hana. Mechi yake ya kwanza ile ya kimashindano ilikuwa ya Nsingizini Hotspurs.
Hii wao Nsingizini, yes.
Kaka kaishawapiga chuma 3-0 na tuliona idea ambayo yeye mwenyewe alikuwa nayo kichwani, anataka Simba ichezeje, tuliona.
Kwao.
Si mna vizuri eh? Anataka kuutawala mpira zaidi kwenye eneo la kiungo. Anataka yule midfielder wake mmoja arudi kwenye wale mabeki wake wawili kutengeneza mstari wa mabeki wa watu watatu, alafu wanafanya build up from the back, wanaachia pasi kwa haraka kwenye box la mpinzani, wanashambulia wakiwa wengi. Ndio idea aliyokuwa nayo. Ilionekana kwenye mechi ya kwanza. Tayari walishinda Simba goli 3. Ambacho namtetea kocha Dimitar Pantev ni kwamba ndio kwanza amefika Simba. Anahitaji kusoma tabia za wachezaji. Anapaswa kuwajua wachezaji. Anapaswa kutoa muda, game time kwa wachezaji tofauti tofauti ili kuweza kupata mchezaji ambaye atakayeendana na falsafa zake. Uongo kweli?
Hakika.
We mara ya mwisho kumuona Duchu ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kumuona Duchu ilikuwa ni lini?
Duchu nakumbuka ilikuwa ni mechi ya KMC, si alikuwa anacheza na nani pale? Nimesahau cheza na lakini ilikuwa KMC msimu jana.
Ina maana ni muda mrefu mpaka umesahau. Ndio mara ya mwisho kumuona Duchu. Watu walitegemea kwamba Duchu atamuona kwenye mechi ya Nsingizini Hotspurs.
Ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu.
Hakuna, mimi nikiwa mmoja wapo sijategemea.
Of course.
Nilihisi kama atalifunga turbo kama lile.
Tuongee ukweli. Hivi kweli Dimitar Pantev awe anataka ushindi 100%? Sasa Simba ndio anautafuta ule ushindi nginja nginja. Shomari Kapombe anaanzia benchi.
Uongo.
Eh?
Uongo.
Jonathan Sowah anaweza kaanzia benchi.
Hawezi kuanzia benchi.
Anaweza kacheza tu bila mshambuliaji kweli?
Uongo.
So kuna vitu viwili alikuwa anavijaribu mwalimu. Kwa mimi nilivyoona, kwa sababu aliona hawa Nsingizini Hotspurs hawawezi kutufunga goli 4 bila. Hawawezi. Cha msingi hapa ni jaribu baadhi ya vitu. Kwanza akajaribu kutumia force number 9.
Ambaye alimtumia ni nani hapo? Ni Budo ama ni
Alimtumia Budo Mutale pamoja na Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis?
Lakini haikuwork out. Sio vizuri, haikufanikiwa. Akajaribu kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ikiwemo Duchu, akapata nafasi. Umeona, hakuwa na mchezo mzuri sana, hakuwa na mchezo mbaya sana.
Sana. Na alicheza pia na single pivot, si ndio?
Alikuwa kati kwa kati. Of course,
Kwa maana Kagoma peke yake
akamwonyesha Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo cha chini, lakini baadaye pia akamuingiza Alassane Kante, akacheza na Kagoma. Pia akajaribu kutengeneza pacha ya Jean Charles Ahoua na Morris Abraham, umeona eh?
na Morris.
Lakini pia akajaribu kutengeneza pia pacha ya Yusuf Kagoma pia na Morris Abraham, kwa sababu Morris Abraham kuna muda alikuwa na drop chini, umeona, ama Jean Charles Ahoua.
Nabi sikumuona au?
Nabi hakucheza kabisa, nakwambia ni kwa jinsi ambavyo Nabi Kamara alivyocheza mechi ya kwanza, ulikuwa utegemei kama mwalimu anaweza akafanya nini, akamwanzisha benchi. Kwa hiyo ilikuwa lazima afanye nini, amwanzishe. Kwa hiyo mwalimu kuna baadhi ya vitu alikuwa anavijaribu, bora vizuri, akampa nafasi na game time ya kutosha mtu kama Budo Mutale, umeona. Kwa hiyo Mimi naweza nikampa excuse kwenye eneo hilo kwamba aliona mchezo ushaisha, yeye ni kocha mgeni, kuna baadhi ya wachezaji hawajui, hebu ngoja niwape nafasi, hata kama na kikosi changu cha kwanza nijue nikitaka kufanya sabu namtoa huyu namtoa huyu. Na pia jana usisahau pia alijaribu kucheza na washambuliaji wawili. Alicheza na Jonathan Sowah na Steve Desse Mukwala. Umeona vitu vyote hivyo vitatu alivijaribu kwenye mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa hauna ushindani sana.
Wavijaribu.
Kwa hiyo ambacho nilichokiona kileta shida kwamba kwa mashabiki ni kwamba mashabiki wao walikuwa na big expectation, hata sisi wenyewe kwamba Simba wangeenda kushinda magoli mengi zaidi, hata si wachambuzi, watangazaji, hadi wote walikuwa na hiyo Simba angeenda kushinda kwa idadi kubwa ya magoli kutokana na kile ambacho alichokionyesha kwenye mechi ya kwanza.
Expectation ilikuwa ni kubwa hiyo.
Lakini kumbe mwalimu inawezekana alikuwa na mawazo tofauti kabisa. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka avijaribu aone kwamba vinaweza vikaweka out, kwa sababu kuna mechi ngumu inakuja pia ya Tabora.
Tabora.
Tuone sasa, ndio utaona je, mwalimu anaweza akafanya akariski kama alivyofanya vile.
Akapanga kama vile tena.
Sasa kama atariski hapo tutagundua kwamba inawezekana kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe bado hajafanya nini, hajavifahamu, au kuna vitu labda anavitaka. Sio bila vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao mimi niliuona kwa mwalimu Dimitar Pantev. Kwa hiyo inawezekana Nsingizini Hotspurs walicheza vizuri, yes, walicheza vizuri first half kwa sababu mabadiliko ya Simba, ya mabadiliko ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini second half mimi nilivyoona walivyoingia kina Yusuf, walivyoingia kina Hassan Kante, kina Mukwala, kina Jonathan Sowah, kilichokosekana lilikuwa ni goli tu. Lakini hata football kwa ujumla ilibadilika. Waliutawala mchezo Simba, wakajaribu kupush ili kuweza kupata magoli, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kupata goli. Nakumbuka alipata nafasi ya Elie Mpanzu ambaye yule kipa alicheza wa Nsingizini Hotspurs. Na hata second half ukiangalia Nsingizini Hotspurs baada ya Simba kufanya zile sabu, hata speed ya mashambulizi ilipungua kuja kwa Simba. Wakawa wanajaribu kukaa kwenye eneo lao zaidi ili kulinda na kupoteza muda ili wasifungwe magoli mengi na isiwe aibu, kwa sababu msimu uliopita kwenye mashindano ya Confederation Cup walijiachia huku wakajiachia na kule. Walijiachia kwao pale wakapigwa chuma 3 na Stellenbosch, wakaenda Afrika Kusini wakajiachia wakapigwa chuma 5.
5 8
Ikawa ni 8. Kwa hiyo wakaona
tupunguze.
tuende tukajiachie tena na huku 8.
Na walishangilia hata ile hali ya kupata sare.
Si ndio nakwambia ni na ndio maana walikuwa wanacheza kwa idadi kubwa, kwa sababu niona mwalimu aliingia na mfumo wa 4 5 1. Alafu baadaye unakuja unabadilika unakuwa 5 4 1. Idadi kubwa ya watu ilikuwa pale. Kwa hiyo Simba ilihitaji wawafungue, wawafanye nini. Sasa sometimes inatokea unaweza ukajaribu kufungua, unaweza ukajaribu kupush mashambulizi, alafu ukajikuta wewe ndio unaingia kwenye mtego wao, wakakupiga counter attack 2 3, wakakufunga. Unaona kuna counter attack kama tatu hivyo walizifanya za maana, isingekuwa Yakubu Suleiman sasa tungekuwa tunazungumza mengine.
Tunazungumza mengine.
Yeah, of course.
Yakuba Suleiman tumzungumzie kidogo hapo, umenikumbusha. Yakuba Suleiman wakati Nabi Kamara tena hapana, ni Musa Pinpin Camara, wakati anapata majeraha wengi kama walinamia chini hivi wakidhani kwamba Yakuba hatoshi, lakini yes, Yakub hatoshi, lakini jana kama kuna vitu ameviprove hivi kwamba mimi ni shoot stopper mzuri, hata kama miguu siwezi kuchezesha kama anachokifanya Pinpin Camara.
Yeah, of course. Na nilikuwa ni good statement kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira Tanzania ambao kiuhalisia wamejawa na dharau sana. Umeona?
Kwa wazawa hususan.
Kwa wazao of course. Nimeposti mimi post yangu moja nikaandika Tanzania 1. Kuna mtu akaja akasema eti sio Tanzania 1, hawezi kuwa Tanzania 1. Nikamwambia nipe sababu za kuwa Tanzania 1 ni zipi? Ah, wewe uone waliopita wakina Juma akasema, nikamwambia hizo sio sababu, nipe sababu ni zipi?
Au ungemwambia hebu nitajie golikipa wako sasa hivi mzawa.
Hapo sikuwa nakwambia nipe sababu kwanza za kuwa Tanzania 1. Walipita sijui wakina Manula, sio? Nikamwambia wewe usiende, nipe sababu. Hana, najikanyaga kanyaga. Nikamwambia shida ujuaji na kukosa heshima kwenye vipaji vya watu. Ujuaji mwingi sometimes sio mzuri. Nikamwambia binafsi huu ndio Tanzania 1. Nikamwambia kwa sababu kwanza ndio golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa hivi hakuna golikipa namba 1 ambaye ana uwezo wa kumchallenge Yakubu Suleiman. Huo ndio uhalisia. Lakini pili, Simba wameongeza quality. Simba wameongeza quality kwenye kikosi chao.
Umeongeza quality.
Wanamkosa ya nani Pimpin Kamara, replacement yake ni Yakubu Suleiman. Jana akafanya saves 3 za maana ambazo ziliofanya Simba Sports Club kuendelea kubaki mchezoni.
Yes.
Ni shot stopper mzuri. Yes, inawezekana akawa hakuvutii wewe sana kwa sababu hana footwork nzuri.